Rama Baba Shop wakala kupendezesha kwa staili kali za nywele na mitindo ya kijanja zaidi. Kwa kazi wa Tabora mjini, fika kwa Rama Baba Shop ubadili mwonekano wako kwa kutokea KVIP zaidi. Full Magic Style, asali, pedicure na manicure, waves, black au bleach. Rama Baba Shop nafanya masaji za aina zote, yani full body, half body, head and shoulder, na utafanyiwa scrub kwa bei poa zaidi. Uingiapo ndani ya Rama Baba Shop utapokelewa kwa mapokezi yenye ukarimu wa hali ya juu na sehemu nzuri ya kupumzika wakati ukingojea huduma. Rama Baba Shop. Tutembelee kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram kama Rama Baba Shop. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0714666980 au 0764666999. Rama Baba Shop, best quality haircut guarantee.
Mtazamaji wa PONCIAN TV, ni asubuhi nyingine tunakutana kwa ajili ya kupitia kile ambacho kimechomoza magazetini. Ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2018, langu jina naitwa Alpha Shavu na kukaribisha sana, tuende sambamba ili tuweze kuona kitu gani ambacho kimetokeza leo katika magazeti. Na kwa kwanza hii leo magazeti ambayo yametufikia studio kwetu ni pamoja na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, lakini ninalo gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, bila kusahau gazeti la Mwananchi, lakini pia ninalo gazeti la Ijumaa, bila kusahau gazeti la Champion. Kwa kwanza na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, kuna habari ambayo ipo katika gazeti hili inasema Zitto Kabwe ahofia mdororo wa uchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini habari nyingine katika gazeti inasema Majaliwa aagiza katibu TSC akamatwe. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini habari kuu katika gazeti hili inasema inatisha sana, mgombea Chadema achomwa visu, Lema adai kutemwa mate, CCM yashinda Tarime, Buyungu ngoma bado ni nzito. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Polisi waliompiga mwandishi wazidi kung'ang'aniwa ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi zilizomo katika gazeti hili. Sasa naachana na gazeti la Tanzania Daima, sasa nakwenda kulichukua gazeti la Nipashe ambapo habari kuu katika gazeti hili inasema Kubenea afunguka kuhamia CCM. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Ndoa ya mwanafunzi kidato cha tatu ilivyosambaratishwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Vurugu zaripotiwa uchaguzi wa marudio. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii la siku ya leo. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Pata nakala yako ili uweze kupata habari nyingine zaidi. Naliweka kando gazeti la Nipashe na nalichukua gazeti la Mwananchi ambapo kuna habari katika gazeti hili nasema serikali yabadili utaratibu utoaji vibali vya ujenzi. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Mzee Makamba afunguka mtatilo kuhamia CCM. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari kuu katika gazeti hili nasema vurugu za tawala uchaguzi Arusha. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema polisi wakamata silaha ya kivita Kigoma. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, na huu ni muonekano wa mbele wa gazeti la Mwananchi la tarehe ya leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2018. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Mtazamaji, sasa naliacha gazeti la Mwananchi na nalikamata gazeti la Ijumaa ambapo kuna habari katika gazeti hili nasema uchaguzi wa marudio, mgombea udiwani ashambuliwa. Habari inapatikana katika gazeti la Ijumaa. Lakini urithi mali za mzee Majuto kimewaka, serikali yaombwa kuingilia kati. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Ijumaa. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Ijumaa la siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2018. Unaweza ukajipatia nakala yako ili uweze kuzisoma habari hizi kwa undani mkubwa.
Na sasa nakwenda kutamatisha na gazeti la Champion kwa tarehe ya leo, ambapo habari kuu katika gazeti hili inasema Mo aonyesha jeuri nyingine ya fedha Simba. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion. Lakini kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema Mkongo Yanga ampa ulinzi Makambo. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine katika gazeti hili inayosema Nchama mbona bado, tulieni muone kazi. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Champion. Kocha Yanga afunguka ajibu kutengwa. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Champion. Mtazamaji, sasa na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Champion ambalo ni gazeti la kimichezo la tarehe ya leo. Unaweza ukapata nakala yako ili uweze kuzisoma habari hizi vizuri zaidi. Na gazeti hili ndilo ambalo linakwenda kutuhitimishia usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti kwa siku ya leo. Langu jina naitwa Alpha Shavu na hii ni PONCIAN TV, lakini nakusihi usisahau kusubscribe channel yetu ambayo inapatikana YouTube ili unakuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Bye bye.